Watu wana determination, watu wana nguvu ya kupambana, na vijana wetu wanapambana, tech bench inapambana, na sisi kama viongozi katika utawala tunafanya kile kinachotakiwa. Mashabiki wetu wanatupa moyo na sisi tunaona kama tuna deni la kuwalipa mashabiki wetu. Kwa ndio maana vijana wanacheza vizuri, technical bench na sisi kama watawala.
Viwanja vya mikoani unavizungumziaje sasa?
Mimi nikasema kwa viwanja vya mikoani tumeshavizoea. Ni hivi hivi tumekuwa nao, tumeishi navyo. Kwa hiyo mimi sina lawama na uwanja wowote. Ni kwamba tunajifunza kutokana na kwamba uwanja uliopo ndio game plan inayotakiwa iwepo. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba viwanja si sababu ya mtu kutoka sare au kufungwa. Ni wewe mwenyewe kujipanga vizuri na kuwa na game plan nzuri, kuwa na wachezaji wazuri na kuwekeza kwa wachezaji. Huwezi kupata matokeo kama hujawekeza. Wekeza kwa wachezaji wazuri utapata matokeo mazuri.
Watu wanalalamikia uwanja wa Manungu Turiani ule kwa mechi ambazo zimeonekana kwa siku ya jana. Nyinyi kama Yanga mna shida nao kama mkipangiwa pale?
Wangelalamika Manungu ningesema, kwa sababu Manungu ni kwao, wangelalamika kwa uwanja wetu sio mzuri. Kwa hiyo mtu usitafute sababu, wekeza kwa wachezaji utapata sababu kama utakuwa umefungwa. Wote tumeangalia mpira wa jana, wote ni mashahidi. Manungu amecheza shughuli, amefanya kazi kubwa, lakini wenzetu hawakuwa makini, labda walikuwa wameidharau Manungu na ni timu ya Turiani kwa maana ya Mtibwa. Lakini nasema tu kwamba visingizio vya uwanja visiwe ni sababu. Tunajua viwanja vyetu vilivyo ni viwanja vichache vizidi vitano ambao ni viwanja vizuri, lakini hivi vilivyopo tucheze navyo hivyo hivyo. Mwaka jana tumevitumia, mwaka juzi na miaka yote.
Mwakalebela, unaizungumzaje performance ya Dickson Ambundo?
Ni kijana ambaye kwa kweli ameongeza chachu katika ushindani katika timu yetu. Ni kijana ambaye ameingia kwenye timu akapata majeraha, lakini baada ya kuwa amepona ameonyesha dhahiri kabisa kwamba ni kijana ambaye atakuwa ni tegemeo. Kwa hiyo hii pia ni chachu kwa wachezaji wengine wa klabu ya Yanga na wachezaji wengine kwamba wafuate nyayo kama hizo. Ni kijana ambaye sasa hivi ameshanyona kama tayari Yanga amekaa zaidi ya msimu mmoja. Ni kitu ambacho kinatoa matumaini kwa sisi kama viongozi kwamba tumefanya usajili ambao ni usajili mzuri, usajili wa maana, na hata kocha mwenyewe ana uhakika naye na ndio maana anampa nafasi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba akishaondoa ile hofu ya injuries aliyokuwa nayo, atakuwa ni mchezaji mmoja ambaye atakuwa anakupa matokeo wakati wowote.
Washabiki wa Yanga wanaonekana kumwamini sana Chico Ushindi japokuwa bado hajacheza kwa muda mrefu. Wewe nini ambacho unakiona?
Kikubwa ni kwamba tumpe muda kwa sababu bado hajapata match fitness. Muda si mrefu atapata match fitness. Mechi ya juzi kama mliona ile ya kirafiki alifunguka akafanya vizuri. Leo mwalimu amempa dakika chache za mwisho kama 5 hivi alikuwa kupata ile match fitness. Naamini kabisa kwa mbele mwalimu atakuwa anamuuliza kidogo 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 na baadaye atamwachia na tutaona vitu. Ni mchezaji mzuri ambaye ana sifa zote ambazo anaweza kuwa kwa winga.
Ni kwamba mbio za ubingwa kwa Yanga zinaendelea?
Bado siwezi kusema hivyo kwa sababu bado raundi ya kwanza haijaisha. Raundi ya kwanza ikishaisha unaweza kaangalia. Lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba anayetufuatia kwenye ligi tumemwacha pointi 10 ambaye ni bingwa mtetezi.
Nikushukuru sana Mwakalebela.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Ninaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.